Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani anatoa tishio kwa Iran huku akisema kwamba shambulizi litakaloikumba Iran ni tofauti na ni kubwa zaidi kuliko lile la Venezuela. Hata hivyo, Tehran imeonya kuwa iko tayari na vidole vyao vipo katika vitufe ili kurusha makombora dhidi ya uvamizi wowote wa Marekani au Israel. Idara ya vita Marekani imetuma silaha kubwa ya meli za kivita na mali nyingine za kijeshi karibu na Iran, Rais Donald Trump amesema, huku akisisitiza kuwa diplomasia bado ni chaguo pia. Mapema mwezi huu Trump ameripotiwa kukaribia kuamuru mashambulizi dhidi ya malengo ya Iran ili kukabiliana na maandamano ya kupinga serikali ambayo ilisababisha vifo vya maelfu ya watu, kulingana na mamlaka za Iran. Wakati akichelewesha uamuzi huo, mali za kijeshi zimeendelea kumiminika katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Katika mahojiano na shirika la habari la Axios siku ya Jumatatu, Donald Trump alisema hali na Iran bado imebadilika. "Tuna silaha kubwa karibu na Iran, tunaweza kufanya shambulizi kubwa kuliko lile la Venezuela," alisema, akimaanisha mkusanyiko wa wanamaji wa Marekani karibu na taifa la Amerika Kusini ambalo lilisababisha kutekwa nyara kwa kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro pamoja na mkewe. Wakati huo huo, Trump amependekeza kwamba Teheran inataka kweli kujadili makubaliano, akidai walitembelea mara nyingi, wanataka kuzungumza. Kiini cha mkusanyiko huo ni kikundi cha wabebaji wa silaha cha USS Abraham Lincoln ambacho kamandi yake kuu ya Amerika CENTCOM ilithibitisha kuwa sasa inafanya kazi Mashariki ya Kati ikiwa na ndege za ziada za F-15 na F-35 na mifumo ya ulinzi wa anga pia imetumwa. Kamanda wa CENTCOM Admiral Brad Cooper alitembelea Israel siku ya Jumamosi ili kujadili mipango ya pamoja ya kijeshi. Katika kujibu, Jenerali Mohamed Pakpour wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC alitoa onyo kali mwishoni mwa juma. Amesema IRGC iko tayari zaidi kuliko hapo awali, huku vidole vyao vikiwa katika vitufe vya makombora, kwa maana endapo Marekani au Israel itafanya shambulizi lolote, wao watakuwa tayari kulipua na kwa ajili ya kutetea na kuahidi matokeo uchungu kwa uchokozi wowote kutoka Marekani ama kutoka Israel. Mvutano kati ya Teheran na Washington unazidi kuongezeka. Teheran imeionya Washington dhidi ya mahesabu yoyote yasiyofaa, ikizilaumu Marekani na Israel kwa kuchochea machafuko makali ndani ya Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi hivi majuzi alisema kuwa zaidi ya watu 3,000 waliuawa wakati wa maandamano ya ghasia yaliyoanza mwishoni mwa Desemba. Utawala wa Trump unaonekana kugawanyika katika njia ya kusonga mbele. Maafisa wengine wameripotiwa kutetea kutekelezwa kwa mstari mwekundu wa rais kuiadhibu Teheran, wakati wengine wanahoji ni lengo gani la kimkakati la kuishambulia Iran ambalo pia litafanikisha. Washington kwa muda mrefu imekuwa ikishinikiza kupatikana kwa makubaliano ambayo yangeitaka Iran kuondoa madini yote ya uranium, kuweka akiba yake ya makombora na kusitisha msaada kwa washirika wa kikanda na kuachana na urutubishaji huru wa uranium, masharti ambayo Iran haijaonyesha nia ya kuyakubali. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.